Serikali imelazimika kusitisha safari za meli ya MV Serengeti kwa muda wa siku 3 ili kupisha hatua ya matengenezo kutokana na hitilafu iliyojitokeza katika mfumo wa shafti na majembe kwa upande wa kulia. Meli ya MV Serengeti imedaiwa kupata hitilafu hiyo mara baada ya kunaswa na nyavu wakati ikiwa safarini, hali iliyosababisha madhara iliyosababisha injini ya meli hiyo kuwa nzito. Mwanahabari wetu Sudi Shaaban ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kila kukicha ni afadhali ya jana. Baada ya MV Victoria sasa ni MV Serengeti. Usafiri wa meli bado umeendelea kugubikwa na changamoto licha ya juhudi kadhaa kufanywa. Ubovu wa meli bila matengenezo ni mtazamo wa kila abiria anayetumia usafiri huu. Lakini safari hii kwa MV Serengeti ni nyavu za wavuvi kunasa katika mfumo wa shafti na meli kulazimika kutumia injini moja ili kufika sehemu iliyotarajiwa.
Ya shaft propela ya starboard, ya upande wa kulia, ilikuwa imepata misalignment, yani imetoka kwenye sehemu yake ya kawaida, na sababu kubwa zilizosababisha kutoka hiyo ni ule mzigo wa nyavu meli iliyokuwa imeuchukua hapo awali.
Kilichobaki kwa sasa ni abiria kutotumia usafiri huo kwa siku kadhaa. Meli ya MV Serengeti, meli ambayo ilitengenezwa mwaka 1988, ni sawa na zaidi ya miaka 25. Meli hii ina uwezo kubeba abiria 593 na tani 400 za mzigo. Lakini kwa sasa meli hii safari zake zimesitishwa. Kusitishwa kwa safari za meli ni kilio kwa watumiaji wa usafiri huo, lakini pia ni hasara kwa wasimamizi wa meli ya Serengeti.
Kama cha hadi 200.
Tathmini inaonyesha endapo meli hiyo itasimama kufanya safari zake kama kawaida kwa muda wa siku 3, hasara ambayo itajitokeza ni zaidi ya shilingi milioni 200.
Swala kutokea limetokea tu kama swala lingine lolote la dharura ambalo kama uongozi hatukuweza kwamba kujiandaa nalo, kwa sababu ni nyavu zimeshika na katika kushika huko tatizo limetokea hivyo.
Usafiri huu hutegemewa zaidi na wafanyabiashara mbalimbali, lakini kuibuka kwa tatizo hili kwao ni sawa na ndoto ya jinamizi.
Serengeti sasa hivi ndio naona imekuwa hivyo. Kwanza jana tumeleta mzigo wetu, tulipofika pale usumbufu ambao tumeona kuanzia saa 5 hadi saa 11 kuja kutupa juu.
Mpaka sasa meli imetia nanga katika bandari ya Mwanza ikitokea Bukoba, safari hii ikiwa imebeba mzigo pekee bila abiria kwa kuhofia maisha yao. Sudi Shabani, Star TV, Mwanza.